Sasa ndugu zangu, leo maandiko matakatifu tunaweza kusema kwamba yanatutisha, lakini sio kwamba yanatutisha, bali maneno hayo yanatutahadharisha kuliko malengo ya maisha yetu. Yesu anapozungumza juu ya mlango ulio mwembamba, usifikirie kwamba anazungumza ile siku ya mwisho tu tutakapokuwa tumekufa na tutajaribu kuingia mbinguni. Sawa, tunaweza kufikiria kwamba hilo nalo litakuwepo, lakini kilicho cha msingi ni kwamba huo mlango anaozungumzia sio mlango kama huo wa kanisa, sio mlango ambapo ni mwembamba kwa sababu walikosea katika kujenga wakafanya uwe ndogo. Hapana, azungumzii juu ya milango inayotengenezwa na binadamu, bali anazungumzia juu ya asili ya uamuzi tunapotenda shughuli zetu. Angalieni pale mwanzo anasema kwamba basi mwisho wa wakati basi watu wataitwa na wataingia na Bwana atafunga ule mlango na watu watakuwa pale nje wanagonga go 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 go, utufungulie, tumefika, mbona tupo? Siwajui. Hutujui? Tulikuwa tunapokea Ekaristi Takatifu kila Jumapili tulipokuwa tuna nini? Tunaenda kanisani. Tena tulikuwa tunasikiliza mahubiri mazuri, yalikuwa yanatupendeza sana. Hasa unasema hutujui. Tokeni, mnatoka mbali, watu ambao hampendi kubadilisha mawazo yenu, maneno yenu kuwa matendo. Angalieni, tuna nia gani tunapofanya uamuzi wetu? Kwa sababu hiyo ni nia ambapo Yesu anasema ulikuwa nia ambapo nalilenga mimi, au ni nia ambayo ilikuwa na matazamio ya kiulimwengu. Natoa mfano rahisi kabisa. Leo kabla ya kuja kanisani mlijipamba kidogo, hata mimi nimejipamba kidogo. Kwa nini nimejipamba? Sasa nia hapo. Basi ili nionekane na watu kwamba basi mimi sio mshamba mshamba, nionekane na watu kwamba nina mtindo mpya wa nywele au nguo mpya au ni kulikuwa na nini? Au nilikuwa nataka kumpendeza Yesu kwa sababu ni yeye ndiye lengo la maisha yangu, nataka basi hata nimfurahishe, ni kama zawadi inayotoka kwake, kwenda pale niwe nimeonekana nimevaa vizuri. Ni nia gani iliyo nyuma yake? Kitu ndicho kinachobadilisha kabisa, ndio mlango mdogo. Ni uamuzi ambao upo nyuma ya kila tendo tunalolifanya, ndio mlango ulio mdogo. Najua wokovu wetu hautokani na kitu kimoja tu basi. Ndio kuna watakatifu ambao hata Mtakatifu Paulo mwenyewe basi maisha yake yalibadilika kimsingi alipomuona Yesu akisema, kwa nini unanitesa unapowatesa Wakristo? Lakini sawa, kutoka pale badala ya kuwa mtu ambaye alikuwa anatafuta watu ili Wakristo waweze kuuawa na nini ya kupelekwa mahakamani na kadhalika, akawa mtu ambaye anatangaza. Sawa, ilibadilisha hivi. Lakini hata kwake yeye kubadilika pale kulikuwa mwanzo wa kujenga wokovu wake. Wokovu wake haukutendeka kwa sababu ya maono hayo, yalitendeka kwa sababu baadaye maisha yake yote yote aliyoyafanya, mahangaiko yote aliyoyapata, alikuwa anayapata akiwa anajua kwamba Yesu ndiye msingi wa maisha ya binadamu, na kwamba mtu lazima, si lazima alazimishwe, hapana, lazima afahamu kwamba yeye huyu ndiye mlango wa kutuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo lazima uchaguzi wote wa maisha upitie hapo. Hata katika maisha yetu, angalieni. Kwa nini ninyi mara nyingine mnasoma sana? Au wakati gani ninyi mnasoma sana? Wakati unapofika kuna mlango mdogo, na mlango huo mdogo ni nini? Ni nini? Mtihani. Unasoma sana kwa sababu sasa unajua baada ya wiki ijayo kutakuwa na mtihani.
Ndio mlango ndogo ambapo unatufanya yale yote unayoyajaribu, unakariri, unajifunza, unaweza kujitajirisha katika akili yako ili uweze kupitia ule mlango mdogo. Mbona ulikuwa na miezi mitatu, minne, mitano ambapo ulikuwa unapuuzia puuzia, unafanya fanya, unaenda darasani, unasoma wa usomi, unaenda pale unacheza, basi unaona maisha yanakwenda hivyo hivyo, hayana nini, hayana mbano wa aina yeyote. Kama nina muda nasoma, kama sina muda nacheza, hamna shida tunao. Lakini napofika mtihani, mlango unapoanza kuwa mdogo, lazima nipite, lazima. Na katika kusoma wakati huo, basi ndipo unapojitajirisha, ambapo baadaye katika maisha yako kama umekuwa utafaulu, basi hapo ndipo utakapokuwa unashukuru ile milango midogo ambao wakati fulani ilikulazimisha uache mapuuzi mengine yote na ukazane, ulenge umetoka wapi katika kulenga kuweza kufanyikiwa katika mtihani, na huo baadaye utazaa matunda baadaye. Na hapo hapo tu tunaposoma inatoka wapi? Inatoka ili uweze kufaulu baadaye, uweze kuwa mtu mtaalamu sana, mtu mwenye utajiri sana, mtu ambaye sijui una kitu gani unafaa. Kwa mlango ule mdogo ni upi? Lengo lako ya kusoma inatoka wapi? Katika mlango gani? Ya kufanikiwa katika ulimwengu, hao nijiandae kutoka huduma kwa manufaa ya watu ambao nitakao wahudumia, labda kutibu wagonjwa, labda kuweza kugundua kitu ambacho ni cha msaada katika ulimwengu. Ndicho ambacho kitakuwa kinapimwa. Hii milango midogo ambayo kila siku katika maisha yetu tumeichagua inatoka wapi? Tulikuwa mbali na yeye au tulikuwa karibu na Kristo? Inatoka wapi? Hayo ni msingi ambayo inabadilisha kabisa mtazamo wetu mzima wa maisha yetu. Kwa sababu ndugu zangu, ni kweli wokovu hautokei kama nimesema kwa ghafula, kwa namna moja, baadaye ndiyo mambo yatakuwa yamebadilika. Ni hatua ambayo Mungu anakujalia siku hadi siku, tunapotembea pamoja naye, tunapochagua ile milango midogo inayotoka kwake, ndipo tutakapokuwa tunajiokoa na tunasaidiwa kujiokoa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila msaada wake tutaendelea kuwa wakosefu. Hii ni wazi tu. Lakini sasa nia yetu ambapo tunajenga tukiwa kanisani, tunapompokea Yesu Ekaristi, tunaposikia mahubiri, tunaposoma maandiko matakatifu, hayo yote lazima tusaidie baadaye katika maisha yetu tuweze, aisee, mbona nimekosa sana, ngoja niombe msamaha kwa Mungu, ngoja niungame. Hapa ndipo sasa msalaba ni mlango mdogo ambao unabadilisha mtazamo maisha yako. Umeona kwamba umeenda pabaya, na kwa kuwa umeenda pabaya, unaenda kuomba Mungu akusamehe na kuwezeshe sasa uweze kufanya uchaguzi ulio mzuri, usiwe tena na makosa. Baadaye unapomsamehe mtu ambaye amekutendea vibaya, labda unapokuwa sijui unakuwa na nia ya kulipiza kisasi, na usifanye hivyo. Yote hayo yanakuwa yanatoka katika ule mlango mdogo wa maisha yetu, ambapo tunaokoa maisha yetu. Kila tendo tunalolifanya litokane na uhusiano ulionao na Mungu, na ujenge ufalme wa Mungu ndani mwako. Ndio sababu Yesu alituambia sasa katika maisha yetu kufuatana na jinsi tunavyofaulu. Mara nyingine tunamwambia kwa sababu tunafaulu, asante Mungu. Lakini mara nyingine Mungu anatufinya kidogo. Tumesikia katika somo la pili, pamoja kwa alikuwa na uma uma, jamani masomo yasomeke vizuri. Basi inauma uma, inakuuma, mambo yaendi vizuri. Sasa yasipoenda vizuri, ni kama Mungu anakufinya kidogo uweze kushtuka. Sasa unafanyaje? Sisi tunakimbilia mara moja wengine ambapo watatuondolea shida, au tunategemea labda matendo ambayo hayaendani na Mungu, ili uweze kutoka katika jambo hilo ambalo Mungu anakufikirisha kwamba sasa hivi lengo la maisha yako linaenda vibaya. Ngoja uondolewe kufaulu kidogo katika maisha, ili uweze kujua ninaenda wapi, naelekea wapi. Kwa hiyo tusiwe sisi kawaida tunapokuwa basi tunataka Mungu abadilishe mara moja. Kama tuna shida hiyo basi abadilishe mambo yaende vizuri. Ndio inatutosha. Ndugu zangu, Mungu hawezi kukupa hiyo kama hiyo itakupeleka kubaya zaidi na hapo ulipo. Ataendelea kutulia, kusubiri uanze kuingia moyoni mwako, uanze kujenga uhakika wa maisha yako. Umejengeka juu ya nini? Kama yamejengeka juu ya malengo ya kibinadamu na ya ulimwengu huu, atatulia. Hata ukisema basi Mungu uondoe ugonjwa huo, basi naomba basi uondoe ugonjwa. Sasa ulikuwa unatumia afya yako kwa kutenda mema? Kipindi alichokupatia mafanikio ilikuwa inakusaidia kuweza kusaidia maskini. Nilikuwa na njaa, umenipa chakula, nilikuwa na kiu, umenipa maji, nilikuwa uchi, umenivalisha, nilikuwa mgonjwa, sijui ulinitembelea, nilikuwa. Ulipokuwa na mafanikio ulikuwa unafanya nini? Hapo ndipo Mungu anapokuwa kama mzazi. Anasema somo la pili ni kama mzazi ambaye anapoona mtoto wake anaenda kubaya, anaweza hata kumchapa, anaweza kumwambia usifanye hivyo, anaweza kumpa adhabu. Anafanya yoyote, si kwa sababu hataki mtoto awe na mafanikio. Anaona kwamba mtoto anaelekea kubaya, na kama mtoto anaelekea kubaya, lazima hata aweze kuchukua tendo la labda kumwadhibu ili arekebike, isije baadaye kesho kesho kutwa akulaumu kwamba ukumfanyia mambo kumrekebisha. Kuna mfano mmoja ambapo sijui ni la kweli kabisa au lakini basi inahadithiwa hivyo. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa mzuri. Sasa baadaye mambo nyumbani yakaanza kwenda vibaya, na kaona sasa kwamba mimi nikiiba hapa na pale, basi nyumbani tunaweza kukaa na unafuu. Kwa hiyo alianza kuiba vitu vidogo vidogo, alikuwa anapeleka nyumbani, na mama alikuwa anamsifu, safi mwanangu, bila wewe sisi tungekuwa na shida sana hapa. Mtoto anaelewa kwamba akifanya hivyo basi nyumbani kuna unafuu. Basi aliendelea kufanya vibaya zaidi, akaendelea na akaendelea, akaiba zaidi, mpaka ikafikia siku moja katika tendo la kuiba akaua mtu. Labda aligundulika alipokuwa anaiba, basi katika kupigana na nini, basi akamuua yule ambaye alikuwa anaibiwa. Basi akakamatwa, na alipokamatwa basi alihukumiwa kifo. Basi sasa siku ambapo alikuwa anapelekwa kunyongwa kwa sababu alikuwa ameua, wakamuuliza, tunakupa nafasi moja, unachokitaka sasa hivi uombe, tutakupa. Yeye akasema, mimi namtaka mama yangu hapa karibu na mimi kwa sababu nina kitu cha kumwambia. Basi wakasema, kama ndiyo mawazo yako na ombi lako sawa. Akamtafuta mama. Alipomtafuta mama akaja pale karibu na yeye. Alijifanya kwamba anataka kuongea naye, akang'ata sikio lake, akakata kabisa. Watu wakashtuka kabisa, wewe unafanyaje? Akasema, hamna shida, sijamaliza. Mama, nakufanyia hivyo kwa sababu kila mara nilipokuwa natenda vibaya hukunionya, ulikuwa unanipongeza, ulinipeleka mbali zaidi katika maisha mabaya, na sasa ndiyo mwisho, ninanyongwa. Ni kosa lako kutonirekebisha. Ndugu zangu, ndiyo maisha yetu. Mungu ni baba ambaye hawezi kukuambia unafanya vizuri unapofanya vibaya, na atakujengelea hata mazingira ya kuweza kuelewa kwamba mlango huo unaopitia ni mlango ambapo unaonekana ni mpana kwa sababu una kufaulu katika ulimwengu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utakuta mlango huo utakuwa umefungwa, haupo huo mlango. Kuna mlango ule ambapo kila mmoja wetu katika maisha yake anatoka katika nia ya kumtumikia Mungu. Tumefahamu Mungu, tumempenda na tunatumikia. Na katika kumtumikia Mungu usifikirie kwamba unamfanyia Mungu kitu, unamfanyia mwenzako kitu, iwe kwa msamaha, iwe tendo la upendo, iwe tendo la huruma, kitu chochote kile. Tukumbuke ya kwamba Kila mara katika maisha yetu tunaweza kufanya uchaguzi ulio nyembamba, ambapo labda ina kitu unapojinyima kwako inadai mabadiliko kwako, lakini ni manufaa katika ulimwengu ujao. Mtoto anayezaliwa lazima atoke tumboni mwa mama. Alikuwa anakaa vizuri pale, hana shida, anakula kila kitu kipo, hafanyi kazi, yeye yupo pale anastarehe, anakula, analala. Lakini sasa yale maisha sio maisha ambayo yanaweza kuwa na mafanikio zaidi ya pale. Lazima atoke pale, na katika kutoka pale ni kitu kigumu, lakini atakapotoka tena ataanza kulia. Lakini maisha yatakapokuwa yamefunguliwa mbele yake ni mazuri mara nyingi sana kuliko kukaa tumboni mwa mama. Tumboni kwa mama kusingekuwa na mafanikio ya aina yoyote, ni kukaa tu kama basi, kama jiwe linalokaa mahali fulani, haina maana. Itakuwa ya maana tu siku ambapo sisi katika maisha yetu, hatua kwa hatua, kila tendo tunalolifanya, tendo litoke sio mbali na Kristu, litoke na Kristu, litoke kwa Kristu. Pale tunapofanya yote yaweze kuwa msaada tutakapofika siku ya mwisho, tutakapokwenda mbinguni pale, tusikute mlango umefungwa, bali uko wazi. Na hata kama umefungwa ukigonga, Yesu atakwambia njoo nikupokee, kwa sababu siku zote za maisha yako ulifanya uchaguzi ulio mzuri. Maneno hayo sio tishio, sio tishio. Maneno hayo ni mwaliko, ni mwaliko. Mimi sikujui, sio kwamba anatutisha, ni mwaliko tuweze kumfahamu, ni mwaliko tuweze kubadilika. Kuna inzi hapa. Kuna maana ya kwamba kuna mafanikio ambayo Yesu anataka kukupatia katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Tusiwe wajinga kuchagua ya ulimwengu huu. Ulimwengu huu utabaki hapa, ya ulimwengu ujao ni pamoja na Kristo, na ndio uchaguzi wa kila siku wa mlango nyembamba, yaani kumpokea Kristo, kutoa ushahidi wa kuwepo wake katika maisha yetu, na mwisho wa siku aweze kutupokea kule mbinguni pamoja na watakatifu waliotutangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tukae tutulie kidogo, tujiulize kitu ambacho kinanifanya nitende tangu ninapoanza, lengo langu, kusudi langu ni lipi?